Bendera katibu wetu wa mkoa ili aweze kumkabidhi mwenyekiti wa wilaya.
Mimi Saidi Komba, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Mbeya, na kukabidhi ndugu Mwambapa, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Mbarali, bendera ya CCM kwa ajili ya kukimbiza katika wilaya yako. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Medson Julius Mwambapa, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbarali, napokea bendera hii kwa unyenyekevu mkubwa. Ninaahidi nitailinda na kuisimamia kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tuko tayari.
La kwanza ni kwamba kazi ambazo zinazofanyika hapa kwa hatua za awali kabisa, manpower kubwa ni wakazi wa mji huu wa Rujewa ambao walioko hapa, na hata baada ya mradi kuja kukamilika atakao operate kwa kiasi kikubwa, maana yake tunataraji wawe ni watu wa huku huku ukanda wa Rujewa, kwa sababu kazi zimeshaanza za upande hapa wa treatment plant, lakini hata vivyo katika kazi ambazo za mtaani, kwa maana kwamba kulaza bomba bado vivile lengo ni kuweza kutumia wakazi wa mji wa Rujewa. Maji haya yatakuwa yanatoka kwenye mto Mbarali ambapo kwa siku yatakuwa yanazalishwa maji lita milioni 41 kuja hapa kwenye hili chujio. Chujio hili litaweza kuzalisha maji ambayo maji safi kwa siku lita milioni 45, lita milioni 40 sorry, ambapo kwa mji wa Rujewa mahitaji yetu ni lita milioni 15, ambapo lita milioni 25 zitakwenda katika mji wa Wanging'ombe na Makambako, kwa sababu huu mradi utahudumia miji mitatu, mji wa Rujewa, Wanging'ombe na Makambako. Sasa mchoro ambao tunauona hapa ndio mchoro wa water treatment point, water treatment plant. Kwa maana kwamba hapa ndiko maji yatakuwa yanaingilia baada ya kutoka mtoni. Yakishafika hapa ya maji kwenye stage ya kwanza patafanyika dosage, kwa sababu dosage itakuwa inafanyika stage by stage kwa ajili ya kuweza kuondoa taka, wadudu na nini, ili maji ambayo yatakuwa yanazalishwa kwenda kwa wananchi yawe ni maji safi na salama. Maji yakishaingia hapa, dosage itafanyika kwa hatua ya awali. Baada hapa maji yatakuja yatapass kwenye hizi nani channel kuja kwenye hizi nani mbili ambazo zinaitwa ni flocculator kwa ajili ya kustia, kwa maana kama kukoroga, ili lengo maji yaweze kujitenga na lile tope. Baada ya hapo maji safi ambayo imeshaanza kusafishwa hapa atatoka kuja kwenye hii structure ambayo tunaiona hapa ambayo ni rapid sand filter. Ukishafika hapa itafanyika dosage kwa mara ya mwisho, kwa maana kwamba maji yatakayotoka hapa kuja kwenye clear water tank ambalo lina ujazo wa lita milioni 5. Ili tanki ambalo tunaliona hapa ambayo tukienda sasa tutaenda kuliona lina uwezo wa kutunza maji lita milioni 5. Tope ambayo itakuwa limezalishwa kutoka kwenye hizi flocculator itasafirishwa kutoka kuja hapa kupita kwenye hizi chemba, na mwisho wa siku itakuja hapa kwenye chemba mwisho ikiwa kama dry. Kwa maana kwamba hii tope ambayo imekuja kama dry hapa inaweza kutumika kwa ajili ya matumizi kama mbolea na matumizi mengineyo. Majengo ambayo mnayoona hapa, jengo la kwanza ni kwa ajili ya kutunzia kemikali ambazo zitatumika kwa ajili ya kutibia maji, na jengo la katikati litakuwa ni kwa ajili ya hapa make patawekwa mitambo ya kufanya connection kati ya kusafirisha madawa kutoka kwenye jengo la madawa kuja kwenye jengo ambako ndo kuna operate hii nani dawa kwa ajili ya kuja kwenye haya maji. Kwa sababu yes, kwa maana kwamba system ambayo itakuwa inatumika hapa ni automatic kwa kutumia kompyuta. Jengo ambalo naliona hapa ni kwa ajili ya kupokelea umeme kama jinsi ambavyo mnavyoona hapa, nguzo zimeshafika, ndio maana transformer ikishawekwa umeme utakuja utapokelewa hapa kwa ajili ya kufanyaje, kuja kurani huu system nzima ya hapo. Jengo ambalo mnaliona hapa ni kwa ajili ya kuweka pampu, kwa maana kwamba kwa mji wa Rujewa maji tutakuwa tunapata kwa njia ya gravity, ila kwa mji wa Makambako na Wanging'ombe yatakuwa yanapampiwa hapa zaidi ya bilioni 50.9. Kwa mnaona jinsi gani mradi huu umegharimu fedha nyingi.
Hizi fedha ni zinatoka India. Fedha hizi zinatoka India, ni mkopo nafuu ambao Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuipigania, tumeweza kupata hapa wakazi wa Mbarali, kwa maana kwamba mji huu wa Lujewa. Na idadi ya wanufaika kwa huu mradi kwa upande wa Lujewa ni takribani wakazi 189,685. Hiyo ni kwa mji wa Lujewa. Lakini kwa ujumla ukichanganya Lujewa na Wanging'ombe na Makambako ni takribani watu 523,000. Kwa mnaona jinsi gani mradi utakwenda kutatua changamoto ya maji kwa kiasi kikubwa kwa hii miji mitatu, mji wa Lujewa, Makambako na Wanging'ombe.
Watu wa mkoa wamefurahi sana, watakuja mara kwa mara, lakini na sisi kama wilaya tutakuja mara kwa mara. Lengo ni kutaka kupushi na kuona maendeleo ya mradi unaendaje. Kiukweli sisi kama wilaya Mbarali tunamshukuru Mungu, ni mradi mkubwa. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi wa miji 28 unaenda kuokoa matatizo ya maji ambao ni matatizo makubwa kwa jamii yetu. Na maji ni kitu muhimu sana ambacho kiukweli kwa miji yetu kama saizi inahangaika. Mradi wetu huu unaenda kugusa maeneo matatu muhimu. Kuna Lujewa ambapo ni sehemu very crucial kwa wilaya yetu, ndio kioo cha wilaya. Watu 189,000 wanaenda kunufaika. Lakini tuna Wanging'ombe watu 227,000 wanaenda kunufaika, na tuna Makambako watu 105,000 wanaenda kunufaika na mradi huu. Ukiangalia jumla hapo tunapata watu 523,554 wote wananufaika na mradi huu wa maji. Ni kitu ambacho tunatakiwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunajivunia kwamba sifa ya kusema kwa nini CCM inafaa au kwa nini tunasema tunatakiwa tuendelee kupiga mitano tena ni kama hivi. Tunaona maendeleo ambayo tulikuwa tunatamani kuyaona hatukuweza kuyaona. Watu 500,000 kwenda kufikiwa na mradi wa maji ni kitu kikubwa sana ambacho sisi kama vijana tunajivunia na tunaona tunatakiwa tukijivunie na tuende tusemee kwa tukiwa kifua mbele kwenye jamii yetu kwamba serikali yetu inafanya kazi, lakini na sisi vijana tuko tayari kuiunga mkono serikali yetu. Cha msingi cha mwisho ni waombe mainjinia. Hii kazi tunaoifanya kumekuwa na changamoto sana ya kumaliza kwa wakati. Kwa sababu tunaamini watu wanahitaji kupata hii huduma, ni waombe sana tufanye kazi kwa weledi, tupambane, tumalize kwa wakati ili watu waanze kupata msaada na manufaa ya huu mradi mkubwa tuliouona. Kwa kusema hayo niwashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante. Asante. Karibu tena.
Asante. Ndugu Mheshimiwa Katibu wa CCM mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa msaidizi wa katibu mkuu CCM mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Mbarali. Hapa ni karibuni sana kata ya Lujewa wilaya ya Mbarali, na mimi ndiye katibu wa vijana wa CCM kata ya Lujewa. Naitwa Ndugu Sylvester Rasmus Mangomba. Tumekuja katika eneo hili kwa ajili ya kuzindua shina la wakereketwa la TAZARA, na tukaona kwa umuhimu katika umuhimu wa kusherehekea miaka 48 ya miaka ya Chama cha Mapinduzi, moja kati ya maeneo ambayo tumeona kwamba ni muhimu kuwa na shina la wakereketwa ni eneo hili ambalo ni mapokeo ya kata ya Lujewa.
Viva Mbarali, viva! Viva! Viva vijana, viva! Viva! Okay, kama vile ambavyo tunajua chama chetu, itikadi na ilani ya chama chetu, ili tuweze kufurahi ni pale ambapo tunaona chama chetu kinazaliwa. Tuko kwenye wiki ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48. Kwa hiyo tumekuja kuzindua kama ishara ya kukiunga mkono chama chetu, lakini kama vijana tunaamini tuna vijana wenzetu ambao ni wakereketwa na ambao wanapenda na wanakubali sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana Mbarali, karibuni sana Lujewa. Kiongozi wetu wa mkoa, karibu uweze kutuzindulia ili tuendelee na utaratibu.
Tawi la wakereketwa la vijana wa CCM TAZARA imefunguliwa na ndugu Yasini Ngonyani, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Mbeya, tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025.